Hodi.
Ah, karibu.
Asante, asante. Naona unavitengeneza tengeneza hapo. Eh?
Tengeneza tengeneza hapo kidogo.
Sawa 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 sawa. Nashukuru sana, sawa sawa. Nasa. Haya, kwema hapa.
Hapa kwema, sijui uko tokako.
Nitokako mimi namshukuru sana Mungu. Salamu salimini.
Karibu kae mkekani.
Ah, hivi hivi wima. Kuna cha kukaa tena? Leo ndo nimekuja rasmi tuongee.
Kuongea na mimi kuhusu nini?
Ina maana wewe hujui kilichonileta hapa? Kweli?
Mwenzio mzee Lulo katoka hapa sasa hivi.
Ah, Mama Nusra, sio hivyo. Ina maana yeye ameshawahi?
Wala hajawahi chochote.
Sio hivyo Mama Nusra. Sio hivyo kabisa. Wewe na mimi tena.
Jamani, hivi nyinyi wazee niongee lugha gani ili mimi mnielewe? Nimesema haitawezekana.
Kwa nini ishindikane? Kwa nini? Eh? Kwa nini ishindikane? Ina maana ndio kisha kuja hapa Lulo katia fitina fitina zake ili yeye afanikishe, si ndio?
Hajatia fitina, hajatia chochote, ila nimesema hapa haitawezekana, yani haiwezekani kabisa.
Mama Husu, naomba nisikilize kwa makini. Nadhani unanijua vizuri sana mimi hapa kijijini. Kwanza niangalie nilivyo. Nani nilivyo? Unaniona nilivyo? Kumgeuza mimi mtu nyoka sichelewi. Si kazi ngumu kwangu. Ukinikera tu mimi nakugeuza nyoka. Na hivyo namwendea Lulo huko nyumbani kwake.
Sasa nakwambiaje, kabla hujaondoka, sikuogopi wewe wala simwogope mjinga mwenzio Lulo. Kwa taarifa yenu, hapa hampati kitu, hapa haitowezekana. Kwenda mwana kwenda.
Eh? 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 Sawa mama. Nimekusikia mama.
Wewe naomba uondoke. Sasa naomba uondoke. Mbavu. Waoneni hao wajinga wajinga wenzenu huko mtaani, sio mimi.
Nusura. Kwa hilo halina shida, si ndio?
Alipingiki mpenzi.
Unanifanya niwe na furaha sana. Kama ndio hivyo basi itakuwa vizuri kweli, kwa sababu baada tu ya
Wewe Kilesa, kuanzia leo mwanzo na mwisho kukuona umesimama unaongea na ubinti.
bwana mzee, hilo swali litakuwa gumu bwana. Hilo swali haliwezi kuwa, yani haliwezi kuwa rahisi rahisi kama unavyofikiria hivyo.
Sasa jitahidi liwe rahisi. Lakini kama utalifanya liwe gumu, maisha yako yatakuwa katika hatari sana wewe.
Hapana bwana mzee, mimi nakataa.
Kwani imekuwaje mzee?
Wewe nisiongee na wewe. Wewe hujui kwa ni mchumba na wa mwanangu unasimama simama na wanaume ovyo. Hiyo ni adabu hiyo? Sikiza nikwambie. Hilo ni agizo rasmi. Unanielewa? Sasa ukikiuka, kitakachokukuta baba yako itakuwa ni hasara kwa babako. Umeelewa? Naondoka naenda hivi. Naenda hivi. Lakini nikiwakuta hapa hapa hapa, nikiwakuta hapa, basi nitakata kata vipande, halafu watu watashindwa kutofautisha ipi nyama ya mwanamke na ipi nyama ya mwanamume. Endeleeni ukaidi agizo langu. We binti, we msikuone hapa. Jiheshimu sana. Unanielewa wewe?
Kwani imekuwaje?
Mimi mwenyewe sijui sasa, mimi labda nikuulize wewe.
Achana naye. Acha niwahi nyumbani, tutaonana baadaye.
Alafu ujue kwani wewe mzee una matatizo gani wewe? Wewe usimtafutie mwanao mchumba mwingine, kwani lazima Nusura bwana mzee wangu? Ah, mimi sipendi kishenzi bwana. Ah.
Shikamoo mzee.
Marahaba. Lazima uwe na adabu na heshima. Mtoto huna adabu nini? Huna heshima? Kuwa na heshima unapokutana na watu kama sisi. Kwanza nataka nikuulize. Nyoka unamjua?
Nyoka ndiyo namjua.
Kima?
Kima naye pia namjua.
Mbwa je?
Yaani kwa kifupi mzee wangu nini? Mimi hakuna mnyama yote nisiyemjua, mimi wote nawajua.
Sasa wewe unataka kuwa kama nani kati ya wanyama niliowataja?
Nataka kuwa kama nani? Kivipi?
Wewe huna adabu eh?
Mimi nakuuliza wewe, naona niuliza mimi? Hebu nijibu haraka, mimi na shughuli zangu wewe.
Neno longapi no mzee? Mimi siwezi kuwa mnyama.
Kwa hiyo hutaki. Sasa nasema hivi, kaa mbali sana na Nusra. Nasikia wewe uko karibu sana na Nusra. Uko karibu sana. Mpaka mimi mambo yangu yanachelewa kwa sababu ya wewe. Kaa mbali. Vinginevyo nitakugeuza kama hawa wanyama uliowataja hapa.
Lakini mzee.
Lakini nini? Lakini nini? Mimi naongea hapo naambia lakini. Kaa mbali. Toka. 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 Babu sana wewe. Kaa mbali. Ha? Wewe unatunyima raha. Mwanangu hana amani. Kila siku masikitiko tu kwa sababu ya wewe. Wewe utakuwa nyoka baba yako aliye.
Baba.
Eh? Vipi?
Naona kuwasa.
Chovu.
Goya goya. Sasa baba, eti vipi kuhusu wewe Nusra?
Ah, usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi kabisa. Kila kitu kinaenda vizuri tu.
Sasa mambo yatakuwa mazuri vipi wakati wanasema yule Nusra mchumba wa mtu baba yangu?
Nani kasema hivyo? Nusra yule ni mchumba wako, ni mke wako, ni mke wako tu.
Ujue mimi siamini hayo unayosema kwa kweli.
Sasa unataka kunifanya mimi babako nionekane mnafiki, si ndio?
Hapana mzee wangu.
Mbona unanikosea adabu mwanangu Mwaki? Kumbe
Hapana baba, leo nimekutana na mzee Mteti kule mbona.
sasa mzee Mteti na mapenzi yako wewe na Nusra wapi na wapi?
Akawa ananiuliza maswali maswali eti oh, ma unamjua nyoka. Akaja tena oh, ma unamjua mbwa, nyani. Sasa mimi nikawa simuelewi.
Sasa maswali gani kijinga jinga nakuuliza wewe?
Tena basi ujue kanambia hivi, nikae mbali na Nusra. Vinginevyo atanigeuza mmoja wa nyama kati ya wale aliowataja.
Hivi mzee Mteti ananitafuta nini hasa mimi? Ananitafuta mimi, mimi nasema hivi, yani kuanzia sasa hivi kijiji hiki lazima kitakuwa na machafuko. Na tena mimi nasema hivi, amani kijiji hiki inatoweka tena kuanzia sasa hivi. Hana adabu huyu.
Sasa unakwenda kwani baba?
Nasema hivi, wewe pika. Umeelewa? Chakula cha mchana. Mimi naenda zangu.
Sawa, sema uangalie uko unapokwenda babangu nagwe.
Wewe pika, nimekwambia mimi naenda zangu.
Sawa, sema uangalie uko unapokwenda.
Kivipi sasa? Kwani toka lini Ngariba kaogopa mikojo?
Basi napika.
Hilo ndio jibu. Wewe mtoto wewe. Hivi wewe hujui kwamba unaweza ukaleta balaa kubwa sana ndani ya kijiji hiki?
Lakini mzee, nimefanya nini?
Nimekwambia kwamba wewe ni mkwe wangu. Kwa hiyo utake usitake utaolewa tu na mwanangu na si vinginevyo.
Lakini mzee, mimi siko tayari kuolewa kwa sasa.
Nini? Hutaki kuolewa? Kwa hiyo hutaki kuolewa, unataka nini wewe? Wewe nimekwambia utaolewa na nani? Utaolewa na mwanangu. Tena nasema hivi, tena nasema hivi. Akija mama yako mwambie kwamba nimekuja na nitarudi tena. We! We haya.
Eti baba, hivi siku unasikia au unajionea wewe mwenyewe kwa macho yako mwanao unatenganishwa kichwa peke yake, kiwiliwili peke yake, wewe utafanyaje?
Hebu nenda katembee huko.
Sasa mimi nikatembee niende wapi baba?
Nenda katembee, ujue unaniudhi.
Sasa baba, mimi hapo nakuuzi na kitu gani?
Sio upumbavu wako.
Kwa hiyo mimi naueleza umekuwa pumbavu tena.
Ndio.
Sasa mimi ndo nimeambiwa mwanao nitachinjwa, nitatenganishwa kichwa na kiwiliwili.
Unasema?
Ndio hivyo nimeambiwa.
Kwa kosa lipi? Hivi huyo mtu ni nani asiniogopa mimi katika hiki kijiji mpaka aseme maneno kama hayo? Ni nani huyo?
Ameniambia hivyo mzee Rulo.
Kwa sababu gani?
Yes, amenikuta tu pale njiani nimesimama na Nusra, ndio amekuja ameanza kuniambia maneno kama hayo.
Sasa sikiliza mwanangu.
Wewe hakubabaishi mtu yoyote katika hiki kijiji na wala kukutisha. Na Nusura wewe utamuoa tu mwanangu, utamuoa.
Baba, wewe unaongea tu hivyo. Unafahamu kwamba kisu kwa kuku kinaonekana cha kawaida sana, lakini kwa binadamu mzee wangu kinauma, tena kinauma mno.
Lakini huyu Lulo mimi ananitafuta nini hasa?
Baba, sio Lulo, ni mzee Lulo.
Shika adabu yako wewe. Mzee kwako. Mimi mzee, halafu nimwite yule mzee. Ha?
Basi sawa, nimekosea. Mzee mwenzako ndo mzee mwenzako ameniambia kwamba mimi hapa siwezi kumwoa Nusura. Nusura ataolewa na mwanaye Mwaki. Kama unavyofahamu baba, mimi nampenda sana Nusura. Nampenda mno Nusura.
Hilo mimi nalifahamu. Nalifahamu vizuri sana. Sasa lakini ngoja kidogo, natoka kidogo, nitarudi si muda mrefu. Sawa? Ngoja kidogo, kidogo.
Nusra! We Nusra! Nusra! Mbona uso uko hivyo kwema hapa?
Na nikasema kama kwema mama hapa. Mzee Lulu ametoka muda si mrefu, amesema lazima niolewe na mwanae na amesema ukirudi nikwambie kuwa atarudi baadaye.
Mimi ni nani kwako?
Mama.
Mimi mama yako mwanamke, lakini katika kijiji hiki simuogopi mwanamke mwenzangu wala mwanaume, na hakuna kunifanya chochote. Sasa na wewe kuwa na amani, hamna mtu wa kukufanya chochote maadamu mimi nipo.
Mama, si unamjua Mzee Lulu alivyokuwa mkatili katika hichi kijiji, sio wanaume sio wanawake, watu wote wanamuogopa. Sembuse mwanamke mama.
Sasa nakwambiaje? Simuogopi mwanaume, simuogopi mwanamke. Mimi ndio Zuwena mtoto wa mzee Nanchanya. Kama mimi niliweza kumuokoa baba yangu kutoka katika mikono ya simba, nikashika mkia wa simba nikauzungusha, nikazungushana naye kumwokoa baba yangu, hakuna mpuuzi yeyote katika wenda wazimu wa kunibabaisha mimi. Mimi ndio mimi, simuogopi mwanaume, nishakwambia, wala mwanamke.
Na huyo mzee Mteti mama, watu wote wanamuogopa kijijini kwa uchawi wake, na utamfanya nini?
Tena huyo mjinga ndio simuogopi kabisa. Na kwa kukuhakikishia kwamba pumbavu simuogopi, ninaenda kwa nyumbani kwake sasa hivi. Mbwa mkubwa huyo.
Nilikuwa nakuja kwako.
Na mimi nilikuwa nakuja kwako.
Haya, tumekutana. Unasemaje?
Ulikuwa unakuja nyumbani kwangu kufanya nini?
Nilikuwa nataka nipate ukweli. Mwanao namuozesha mtoto wa mzee Lula, si ndio?
Hivi nyinyi wazee mna matatizo gani? Mnanitafuta nini hasa mimi?
Kwa nini?
Kwa nini ni mwanzo wa ugomvi?
Ugomvi kweli kweli. Tena ugomvi kweli kweli nakwambia. Mimi nakwambia ugomvi kweli kweli kabisa.
Mzee Mteti, naomba unisikilize.
Haya, mimi nakusikiliza. Unasemaje? Sema, tumekutana hapa, ongea.
Mwanangu mimi niliyemzaa mimi hawezi kuolewa na mtu yeyote katika kijiji hiki. Na mbaya zaidi, hawezi kuolewa na mwanao wala mtoto wa mzee Lulo.
Kwa sababu gani?
Nimeamua tu sitaki.
Unataka mimi nishindwe alafu wewe mtoto wako umuozeshe mtoto wa Lulo, si ndio?
Hayo ni mawazo yako wewe tu, lakini mimi uamuzi wangu kwamba mwanangu hawezi kuolewa katika kijiji hiki basi.
Kwanza wewe Nusura mwenyewe kwa wapi?
Unamtakia nini?
Nataka nimuone, nimuulize nani anampenda katika wale vijana wawili, mtoto wangu mimi au mtoto wa Lulo.
Mimi ndio mama yake Nusra na mimi ndio mwenye maamuzi juu ya Nusra. Nimeshaamua mimi, inatosha.
Unataka waponze hawa na kijiji wenzio?
Kwa misingi ipi?
Nitamwaga simba, nitamwaga fisi. Saa 10 watu wote ndani, kijiji chote hiki, choo kidogo, choo kikubwa ndani. Unataka nifanye hivyo? Unataka nifanye hivyo? Naondoka. Nataka jibu moja. Mtoto wako wapi umempeleka?
Sitaki vinginevyo. Niangalie vizuri, niangalie vizuri. Mimi sitishiki na shoka. Shoka naweza nikalikata hapa hapa nao naliona. Nilikate. Nilikate. Chunga sana.
Wewe jeuri huna. Wewe jeuri ya kunitisha mimi huna. Na nilishakwambia katika wanawake wote ulikozunguka, kama ulipata wanawake wa kuwaonea, sio mimi. Mimi ndio Zuena, mtoto wa mzee Nanchanya, mjukuu wa mzee Mkonogwashi. Sitishiwi na kiumbe aliye yeyote aliyelala kwenye tumbo la mwanamke hapa duniani. Sasa nakungoja nyumbani kwangu uje, afu ona moto nitakao kuashia. Cheka sana, uone moto nitakao kuashia.
Tuone. Na mimi nakuja nyumbani kwako.
Tutaona, tutaona. Ujue kama mimi ni mwanamke ambaye huwa sitishwi na mwanaume.
Tatizo lako nayo Husna ndio hilo, lakini mimi najaribu kukwambia mambo ambayo naweza tukaweka mambo sawa, lakini mwenzangu naona wewe unielewi. Kosa langu mimi hapo silijui. Bora ungeniweka wazi. Shikamoo mzee.
Mnafanya nini hapa?
Hapa tumesimama tu mzee wangu.
Mmesimama eh? Dhumuni la kusimama ni lipi?
Tunajaribu kuwekana sawa mambo madogo madogo.
Hayo maongezi yenu yanahusu nini?
Mambo madogo madogo tu mzee wangu, hayana shida haya.
Madogo madogo hayana shida. Unakumbuka wewe siku moja kule njiani nilikwambia nini?
Lakini mzee, kusema ukweli wa moyo wangu kabisa, huyu Nusura ananipenda, ambaye nami nampenda pia.
Nusura unampenda na wewe anakupenda pia, si ndio? Na mawazo yako hivi.
Ndio.
Wewe mtoto, mimi nikikugeuza fisi nitakuwa nitalaumiwa na watu?
Lakini sasa mzee, hayo maneno gani nawe mzee wangu jamani?
Sio maneno gani? We mtoto unachotafuta lawama kwa baba yako, halafu mimi nilaumiwe kwamba mimi mbaya. Ndio unachotaka hicho. Hakuna cha nini? Nilishakwambia wewe. Umekaa nini? Na wewe Nusura. Hivi wewe nikikugeuza nyoka mimi nitalaumiwa?
Hapana mzee, usinigeuze nyoka.
Nisikugeuze nyoka eh? Sasa nisikilize kwa makini. Nataka utoe maamuzi yaliyokuwa sahihi mbele yangu. Niondoke hapa nimejiosha. Kati ya huyu Mwaki na Kilesa, wewe unampenda yupi? Hebu nijibu haraka, mimi na shughuli zangu na safari zangu mimi.
Nampenda Kilesa mzee.
Wewe nawe Nusura mwangu unasemaje jamani?
Haina haja ya kurudia, kesha jibu. Anayompenda kishamjibwa, wewe unamlazimisha rudie nini? Nini? Hebu toka, kila mmoja apite njia yake. Tawanyika. Toka hapo. We using'ang'anie, nenda zako.
Nusura,
Kwenda. Wewe mtoto, nitakugeuza chura mimi wewe. Nitakugeuza chura. Unamjua chura anavyorukaruka? Wewe utakuwa kama chura vile. Wewe nichezee. Shetani mkubwa wewe.
Hivi Nusura, mbona kama una wasiwasi? Tatizo nini Nusura?
Hapana.
Nusura, mimi nakufahamu sana. Wewe ukiwa na wasiwasi, mimi lazima nijue. Yaani sura yako na mwili wako, yani hivi na hofu hofu. Tatizo nini Nusura? Eh?
Hivi nyinyi kwa nini mnataka mnionekane mimi mbaya katika kijiji hiki? Nauliza. Kwa nini? Ni mara ngapi niseme? Sasa wewe.
Sasa mzee wangu, hapo tatizo ni lipi? Eh? Mzee, kama Nusura ananipenda, Nusura ananipenda mimi. Hakuna sababu ya wewe mzee kumlazimisha Nusura olewe na mwanao.
Wewe mtoto wewe. Usinifundishe mimi mtu mzima, unanielewa?
Mzee.
Kwa hiyo unataka mimi ukatekate viungo vyako nionekane mimi mbaya katika kijiji hiki?
Mzee wangu, hivyo unavyofanya unakosea sana. Alafu tena mzee, mambo yako na matendo yako tofauti, wala hata ufanani nayo mzee wangu.
Hivi kama ninakuchinja utanilaumu? Na wewe nikukatakata viungo vyako utalaumiwa mimi?
Hapana, utalaumiwa.
Kwa nini unakuwa unisikii wewe mimi? Sikiliza nikwambie wewe. Unanielewa? Naomba hapa hapa useme kwamba unamtaka Mwaki au unamtaka Kilesa.
Utaolewa na Mwaki mzee.
Nusura.
Mwaki. We.
Nani?
Mwaki mzee.
Ah, hamna Nusura.
Sema tena nani?
Mwaki.
Sema tena.
Mwaki.
Utaolewa na Mwaki, utaolewa na Kilesa. Sema!
Nitaolewa na Mwaki mzee.
Sema we Kilesa mbwa tu wewe.
We mbwa.
Nusra. Nusra.
Be mama.
Hebu toka kwanza huko ndani.
Mami sitoki.
Nimekwambia toka huko ndani. Hai. Kinachokufanya nginja nginja kukimbia nini? Sina kuuliza wewe. Hauna mdomo wewe?
Ni mzee Lulo mama.
Mzee Lulo amefanya nini?
Mzee Lulo ametaka kunikatakata na mapanga.
Eti akukatekate na mapanga kisa nini? Nakuuliza wewe kisa nini?
Alikuta nimesimama na Kilesa.
Hivi huyu mzee ana matatizo gani hasa? Hivi kwa nini mwana ananichokoa chokoa hasa? Mama yangu mzazi, mama yangu. Yaani akukatekate na panga wewe, mtoto wangu mimi, Zuena. Huyu mzee anatafuta matatizo. Huyu mzee ananitafuta. Hivi ananielewa vizuri, anielewi vizuri. Kwa nini lakini kila siku maisha yangu na ya mwanangu anaweka juu juu? Sasa huyu mzee huyu ama zake ama zangu, shika.
Mwanangu, mbona umekuwa mnyonge kiasi unadhani?
Ujue baba nini? Leo umekuwa na Nusra leo.
Nilikwambia kwamba Nusra wewe ni mchumba wako. Nilikwambia Nusra wewe ni mke wako. Sasa kuwa naye mwanangu ndio unakuwa mnyonge kiasi hiki?
Sasa baba naye mke wangu kivipi nagwe? Wakati yule mzee Mtete amesema eti mtoto wake nani mchumba mtoto wake Kilesa.
Anasemaje?
Amesema mtoto wa mchumba wake Kilesa. Kwa hiyo mimi nikae naye mbali.
Hivi mzee Mtete mimi ananitafutia nini mimi huyu? Ina maana kishanisahau, si ndio? Yaani kukaa kwangu miezi miwili sijampangua mtu sikio na panga katika kijiji hiki, tayari ushanisahau, si ndio? Ushanisahau.
Sasa baba, sasa itakuwaje na mzee mwenyewe unavyojua kanavyosikika kwa uchawi hapa kijijini?
Nasema hivi, hakuna kitu kama hicho. Nusra ni wako na hakuna mtu atakaye kupokonya.
Lakini baba, kusema ukweli moyoni mwangu, Nusra mimi nampenda kweli yani.
Nusra ni wako, utamuoa tu. We niamini mimi.
Na furaha yangu nikiwa naye, ila nitapata huzuni kama endapo Nusra mimi nitamkosa baba yangu.
Hawezi. Subutu, we. Hawezi kusubutu. Yaani akatae kabisa kama hakutaki. Hakutaki. Subutu haitokei. Hiyo haitokei.
Yule mimi kanikataa mbele ya mzee Mteti baba, ninapokulokera pino wewe.
Unasemaje?
Kanikataa mimi mbele ya mzee Mteti.
Hivi ina maana kumbe huyu binti ana adabu eh? Hanijui mimi? Nenda kaniletee panga.
Eh?
Kaniletee panga yangu ndani, shenzi mkubwa wewe, haraka sana. Mbwa wewe. Ha! Huyu binti mimi hanijui eh? Mimi akili zangu zimeshachafuka. Nimeshawahi kunywa uji aliobakisha mgonjwa anaitwa Udenda. Bafu. Naanza na Nusra yeye mwenyewe, na kuja kwa mama yake, na kuja kwa Kilesa, na maliza kwa mzee Mtete. Hawana adabu hao.
Hivi hapa.
Sikiliza. Mimi nakwenda huko. Leo ninampangua pangua mtu viungo kama ninavyompangua kuku anapopunyuliwa manyoya. Yaani kichwa, shingo, mgongo, gungunyo, bungubungu, vipapatio, paja, ugoko, vidole mpaka kucha. Mwana haramu.
Baba mimi nakutegemea.
Hey! Sikiliza, mimi napotaka kufanya kitu changu, wewe usiniingilie, unaelewa? Mimi nani?
Wewe baba yangu wewe.
Heshimu maamuzi yangu.
Haina shida babangu.
Nimeshamaliza junia moja la chumvi, mimi naogopa nini kufa?
Sawa babangu.
Niache.
Kilesa, Kilesa,
Naam mzee wangu.
njoo jiandae,
Nijiandae? Nijiandae na nini tena?
jiandae na ndoa mwanangu.
Ndoa? Ndoa hiyo tena mimi na nani? Akati Nusura nimesikia mchumba wake Mwaki.
Nani amesema?
Maneno haya amesema mzee Lulo mzee wangu.
Mwanangu, Hilo usiwe na wasiwasi. Wewe unamuoa Nusura. Hakuna matatizo yoyote katika kijiji. We yule wako.
Sawa baba, lakini mimi nampenda sana Nusura. Na kama nitamkosa Nusura katika hichi kijiji, sio ni sababu ya kuishi.
Ondoa ujinga wako wewe. We mjinga nini wewe? Nani asiyejua kama mimi naogopa katika kijiji? Mimi naogopa katika kijiji.
Sawa baba, wewe unaogopwa. Lakini hata mzee Lulo vile vile naogopeka naye. Si anaogopeka katika hichi kijiji mzee Lulo?
Hivi wewe unanijua vizuri? Hebu niangalie kwanza. Niangalie. Unanijua vizuri mimi?
Nakujua baba yangu.
Sasa kumbe nini? Wasiwasi ya nini? Amini kabisa yule wewe wako, yule wewe ni mke wako. Amini hilo. Niamini mimi baba yako ninaposema.
Sawa baba unavyosema. Lakini wasiwasi wangu mimi na hofu yangu pindi nikimkosa Nusura.
Pumbavu, pumbavu, pumbavu wewe. Ina maana unafikiria mawazo yako kabisa, mimi dhaifu sana, mimi legelege sana katika kijiji, si ndio?
Hapana mzee wangu.
Kumbe nini?
Wewe sio mdhaifu, ila naomba unisamehe basi kama nitakuwa nimekukera baba. Nisamehe sana.
Mimi nimekusamehe, lakini sitaki tena urudie msemi wako huo. Jiamini.
Sawa sawa baba.
Ngome yako ndio mimi, labda nife.
Sawa sawa baba.
Mimi nina uwezo wa kutembea na mikono dunia nzima hii. Usiku mmoja nikatembea na mikono, alafu narudi hapa nyote mmelala ndani. Uwezo wa mimi na nataka nikwambie siri zangu mimi wewe.
Sawa sawa baba.
Mimi mtu mkubwa, haya macho haya, huku yako mawili na huku yako mawili, nina macho manne mimi.
Sawa baba.
Nenda kaendelea shughuli zako. Dai mwana, usiwe legelege.
Unaelekea wapi sasa hivi?
Nenda hapo nimetumwa.
Ndio unaenda kwa Kilesa sio?
Hapana.
Unajua wewe binti unataka kujitafutia matatizo tu. Lakini lazima ujue kabisa kwamba mimi sina matatizo na wewe. Unanielewa? Mimi leo bahati nzuri tumekutana hapa, nataka jibu moja tu. Na lenyewe ni kwamba utaolewa na nani? Na nijibu ni rahisi. Wewe unaolewa na Mwaki. Hakuna mwingine.
Lakini mzee, mimi siko tayari kuolewa kwa sasa.
Uko tayari kuolewa, si ndio? Kwa hiyo unatakaje wewe? Wewe ni mwanafunzi?
Hapana, mimi sitaki.
Unasemaje binti? Kwa nini kama nifanye mambo mabaya binti? Wewe. Wewe sasa mimi nakuchinja, nasema hivi. Nakukatakata sana. Kata kata vipande vyako leo. Naomba jibu moja, unaolewa na Mwaki utaki? Moja hiyo. Sema unaolewa na Mwaki utaki. Naomba jibu moja, unaolewa na Mwaki utaki? Unaolewa na Mwaki utaki? Mara mbili hiyo. Mara tatu nakata shingo yako.
Subiri nikwambie baba mkwe wangu.
Nini?
Mkwe.
Nani?
Baba mkwe.
Mimi ndo mkwe? Mkwe mimi?
Ndiyo.
Sasa hivyo mimi ndio mkwe nataka. Nini bwana, kitu kidogo nani mimi? Nani mimi?
Baba mkwe wangu.
Sasa hapo umezungumza neno. Haya niambie mama mkwe.
Usiwe na wasiwasi nakwambia.
Ah, sasa tatizo lako mama unazungusha zungusha, ungenipa jibu la pamoja. Hapo nikapika wote singetokea hivi.
Mimi sitaki kuolewa kwa sasa.
Ha! Huyu mtoto mdogo huyu ni acha. Huyu jelo anatoa na mamake huyu mtoto. Huyu mtoto huyu atafuta vita katika kijiji hiki. Na si mwingine ni Kilesa tu. Sasa nikutana na Kilesa ama zake mazangu.
Ah, mama mkwe huyo.
Mimi sipendi uniite hilo jina.
Kwa nini hautaki kuitwa hivyo?
Mimi sipendi.
Shika adabu yako wewe. Wewe vipi wewe? Kwa nini hutaki? Kwa nini hutaki?
Mimi sitaki tu mzee hilo jina.
Kwa nini hutaki kuelewana na mimi? Naomba tuelewane na mimi. Nisikilize nini nasema au nikugeuze zimwi? Unataka nikugeuze zimwi?
Lakini mzee, mimi siko tayari kuolewa na mtoto katika hichi kijiji.
Hutaki kuolewa na mtoto katika kijiji eh? Unataka kuwaponza wana kijiji wenzio? Utawaponza wana kijiji wenzio. Unataka waponze?
Kwa misingi ipi mzee? Lakini mbona unanisumbua?
Ehe, mimi nitachokifanya nitamwaga simba, nitamwaga nge, nitamwaga mitandu, kijiji kizima hiki kitakuwa kikaliki. Ukitaka suluhu ya jambo hili ni wewe kukubali kuolewa na mwanangu, vinginevyo kijiji hiki hakikaliki.
Lakini mzee, mimi sitaki, naombeni mniache niishi kwa amani.
Hapa amani haipo, amani haipo. Wewe ukitaka amani ya swala hili ni kuolewa na mwanangu mimi. Utaishi kwa amani, utaishi kwa raha, lakini kama uzi wako ndio huo hutaki, kijiji hiki hakiwezi kukalika. Mimi nasema ukitaka amani uolewe na mwanangu. Utaki amani, kijiji hiki nikiangamize, kataa kuolewa na mwanangu. Sawa sawa. Kwanza wewe msichana mdogo, kwa nini unijibu namna hiyo mimi? Kwa nini bwana? Mimi nauliza, mimi sitaki kuongea. Mimi mtu mzima, usiongee na mimi. Mimi mtu mzima, wewe usiongee na mimi. Mimi kituko. Mimi sina maana. Sina haki ya kuongea na wewe. Chunga sana. Chunga sana. Binti, chunga sana. Amani yako ni kuolewa na mwanangu. Basi. Lazima utolewa na mwanangu.
Nusra, kinachokuuliza nini? Nakuuliza unalia nini?
Nimechoka ya maisha mama.
Ah, kumbe mwanangu unataka kufa eh? Sasa kama unataka kufa, mimi sioni kazi kuchukua ile shoka langu nikakucharanga charanga shingo yako ufilie mbali huko.
Hapana mama.
Kumbe ni nini?
Ni mzee Mteti mama, ametoka hapa.
Alikuja kufuata nini?
Amesema lazima niolewe na mwanae, vinginevyo atanigeuza chakula cha watu wake.
Ah, kumbe huyu mzee anajifanya yeye mchawi sana hapa kijijini. Sasa nasemaje? Hapa haolewi mtu. Hapa haolewi mtu. Kwanza wewe umeshakula?
Bado.
Unangoja nini?
Sisikii njaa.
Wewe ninataka ule afya yako ikae sawa. Mimi ninaenda kwa mzee Mteti sasa hivi.
Mama usiende, utanichongea.
Sasa mimi wewe nitakuchongea kitu gani? Hiki kijiji chote wanajua kwamba mimi mama yako huwa sipendi mambo ya kijinga. Tena na wewe usinichanganye. Ninaenda huko huko nikazijue mbivu na mbichi huko huko. Sawa? Wewe hutaki kuonewa. Wewe wa kuonewa wakati mimi nimekufa, lakini kama mimi niko hai, wewe mwanangu sitaki uonewe.
Wewe mwanamke kichaa nini wewe? Wewe una kichaa eh?
Mimi ni kichaa, tena kichaa changu kinapanda pale mnapomfanya mwanangu akose amani hapa kijijini. Wewe mzee unanitafuta nini mimi?
Lakini kumbuka mwana wewe wa kike na wangu wa kiume wanataka waoane.
Hivi wewe nani aliyekuambia kama mwanangu anatafuta mchumba wa kumuoa hapa kijijini?
Lakini ujue mwana wewe kishakomaa, kishakuwa mkubwa. Na mwanamke wa kike, mtoto wa kike kishakuwa mkubwa lazima aolewe.
Lakini sio na wenda wazimu wa kutoka kijiji hiki. Hapa hakuna mwanaume wa kumuoa mtoto wangu mimi. Alafu wewe mzee, naomba usinitafutie dhambi za makusudi.
Kumbuka kwamba kijana wangu mimi anampenda sana mwana wa muoe. Sasa mimi nikishasikia wewe unaongea na kukataza na kutia vikwazo kama hivyo, mimi unanitia hasira sana. Ukiangalia mwanangu mimi hana amani, hana raha, nampenda sana mwanao. Unanikasirisha mimi wewe. Unanikasirisha wewe.
Ninachukia sana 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 unapong'ang'ania mtoto wako amuoe mwanangu, kwa sababu pia mwanangu mimi anakosa furaha sana. Chunga we mzee.
Sasa wewe unatafuta kijiji hiki kisikalike. Hakikaliki. Unawaponza wana kijiji wenzio. Kwa huo Ushenzi wako na ile kitendo ulichofanya pale, mimi sasa ushanitia moli.
Sasa utakapoona viungo vya mwanao hasa vya hapa hapa usoni vimepungua, usishangae, nitavitoa kwa mkono wangu mwenyewe.
Uwezi. Jaribu. Rudi ujaribu. Umenistua mimi wewe. Wewe. Huyo. Wow. Eti mimi kitendo alichofanya hapa kanikera sana. Mimi nilikuwa mbaya. Kanipiga kwenye kichwa yule. Mimi sasa moto nitamwashia yule, atalala misiafu ndani, atalala minge nje. Mimi namwekea simba uwanjani, choo kidogo kikubwa ndani, atoki yule. Wewe mwachi na kofia lake yule kama uyoga.
Umefuata nini hapa?
Sasa swali gani hilo unauliza nawe wangu?
Naomba nikwambie kitu kimoja.
Kitu gani?
Mimi sikutaki wewe wala Kilesa. Naomba mniache.
Wewe naye Nusra mwenzangu unakosea unavyosema hivyo ujue, lakini
Sio kama nakosea, ninachokuomba hapa usifike.
mimi nishajua wewe mpango wako nini mimi.
Mpango wangu kutoelewa na mwanaume wote katika hichi kijiji. Tena naomba uondoke kabla mama hajakukuta.
Mimi napigania penzi langu la dhati, naanzaje kumwogopa mama yako nawe?
Tena ondoka usije ukanivurugia ile hayo, maana mama hakikukuta hapa.
Lakini Nusra, kusema kweli bwana, mapenzi ni hisia. Na mimi mbona hisia zangu zimegota kwako, mbona uzithamini? Na sitokubali mimi kukukosa wewe katika maisha yangu. Na bora nife mimi, lakini sio nikukose wewe Nusra. Sawa tu. Ambe haya mapenzi haya mbona? Ndio nakueleza hisia zangu, lakini unaniona kama mtu wa ajabu. Bana kuja kwenu hapa tena vitisho mama mama nini? Haya bwana Nusra, mimi nakwenda.
Hata wewe naona si umetoka kwa Nusra.
Tena kwa habari nyepesi nyepesi tu, labda naye nikulongele. Nusra ndio mke wangu mtarajiwa, kijiji chote kinajua hiki.
Thubutu, thubutu. Haya, wewe nani aliyekudanganya kwamba Nusra mke wako mtarajiwa? Na utaipata wapi ndugu yangu bahati kama hiyo? Hivi nani hapa kijijini aliyekudanganya wewe?
Kwani mimi nabishana? Yaani wewe kama hutaki mimi sikulazimishi ujue. Sasa wewe hata ukienda kule atasema unajua? Atasema yeye hatokubali kuolewa na kijana yote hapa kijijini zaidi ya mimi bonge la bwana.
Sasa kwa taarifa yako nakwambia kitu, na hiki kitu kikae kwenye ufahamu wako wa akili na king'ang'anie kabisa kwenye hiyo hicho kichwa chako kisichoelewa hicho. Kwa taarifa yako, Nusra ni mpenzi wangu mimi na Nusra ni mke wangu mimi mtarajiwa. Huyo mama yake amekuja nyumbani, amekaa na mzee Mteti, wamezungumza, wameyamaliza kwamba mimi ndo nimuoe Nusra. Sasa nakushangaa wewe
Nakwambiaje tena wewe Kilesa? Hizo zugazuga bozo kwembe wewe. Yaani yule pale Nusra ukweli anaujua yeye mwenyewe. Wewe wamekuzuga tu wewe nawe.
hivi Mwaki, kwa nini unapenda sana kuingilia anga zangu? Yaani unapenda penda kuingilia anga zangu.
Mimi naingia kwenye anga zako. Sasa nakwambiaje? Wewe ndo unaleta maseke kwenye anga zangu, unaletea maseke. Sasa nakulongera, ukae mbali na anga zangu, usilete maseke kwenye anga zangu wewe.
Mimi naingilia anga zako au wewe unaingilia anga zangu mimi? Ngoja nikwambie kitu. Unajua wewe Mwaki, wewe akili yako wewe mbovu, kwa sababu wewe ulishapewa onyo na mzee Mteti na ukaambiwa kabisa na mzee Mteti, Mwaki ukae mbali na Nusra. Nusra ni mpenzi wangu mimi, ambaye Nusra mzee Mteti anamuita mkwe, lakini wewe bado unaendelea kufatafata Nusra. Wewe si umetoka huko kwa Nusra huko, si ndio?
Ndio. Ndio.
Unavimba, unatuna kwamba umetoka kwa Nusra.
Ndio.
Sasa mimi hapa Naenda kwa Nusura.
Sasa wewe nenda huko ukakumbane na zegembe na yule mama wewe, utanambia.
Ha? Kumbe wewe unafikiri mimi namuogopa yule mama? Huyo mama Nusura ambaye unafikiri mimi namuogopa, kwa taarifa yako mimi simuogopi. Kwa sababu mimi natamba na vimba. Mama Nusura ametoka kwao, amekuja nyumbani kwa mzee Mteti, wamekaa wamezungumza na baba yangu mimi mzee Mteti, na wameelewana kwamba mimi hapa mtoto wake Kilesa mwana wa Mteti ni muoe Nusura mtoto wa bibi Zuena. Shughuli imeisha. Sasa nakuonaona tu unavojibalauza balauza. Unanichelewesha mimi, acha niende ukweni. Ndo naenda mimi ukweni.
Sasa nasemaje? Wewe si unajifanya uogope zegembe la yule mama. Unatafuta zegembe la mzee Rulo wewe Kilesa, utakuja upate zegembe wewe.
Ha? Wewe unafikiri mimi namuogopa mzee Lulo? Kwa taarifa yako unafikiri mimi namuogopa huyo baba yako mzee Lulo? Mimi simuogopi baba yako. Tena simuogopi huyo mzee Lulo ambaye wewe unajivunia. Mimi sasa nakwambia wewe. Wewe ulipoonywa na mzee Mteti, alafu bado ukajifanya unajitiatia kama koti. Ngoja. Unatafuta mabalaa ya mzee Mteti. Si unavyojua mzee Mteti hapa kijijini anavyojulikana, anavyofahamika na anavyoogopwa. Ila nakuona wewe sasa unamtafuta mzee Mteti. Sasa kama unamtafuta mzee Mteti, mwaki mwaki ndugu yangu, utampata mzee Mteti. Acha mimi niende ukweni.
Bwana nenda nawe.
Naenda ukweni mimi mwaki.
Jamani. Mbona kijana wa maneno yote anaongea kana ukweli ndani yake. Ina maana mimi baba kaniona kama mtoto mdogo jamani kweli. Ni kweli mtu anajitapata ambaye eti anaenda ukweni kweli jamani jamani. Au unamwaki mke wake kweli au nini?
Odi. Odi.
Kimekuleta?
Sasa mimi nimekuja kumwona mpenzi wangu. Kwani una makosa mimi kuja kumwona mpenzi wangu?
Sitaki kusikia hiyo kauli.
Kwa nini sasa unataka kusikia hii kauli?
Mimi sitaki kusikia hiyo kauli. Kwanza naomba uondoke kabla mama hajakukuta.
Hivi Nusura, mbona siku hizi umekuwa hivyo, umebadilika? Kitu gani kinachokufanya uwe hivyo Nusura wangu wewe?
Mimi sitaki kuolewa na mwanaume wote katika hichi kijiji.
Mimi nishajua. Nishajua mipango yako Nusura.
Ujue usijue, naomba mniache. Mimi katika hichi kijiji msichana sipo peke yangu.
Sawa, sawa Nusura. Hapa kijijini kuna wanawake wengi tu na wasichana wengi tu mimi nimewaona. Lakini wewe ndiyo moyo wangu umekuona unafaa Nusura.
Hebu kafie mbele bwana huko.
Kwa maana hiyo Nusura, unavyosema ina maana ndo unitaki kabisa, unitaki.
Sikutaki wewe wala huyo Mwaki. Tena naomba uondoke.
Yako kivipi? Nakuuliza mimi mama yako kivipi? Kwanza huku unatoka wapi?
Huku.
Nakuuliza huku unatoka wapi?
Nime
Pumbavu, haunisikii ninapokuuliza. Nimekwambia huku unatoka wapi? Na usiponijibu mimi nitakutengeneza tengeneza, utakuwa kuni sasa hivi mbwa wewe. Nieleze huku unatoka wapi?
huku nimetoka kwako mama huku.
Eh?
Nimetoka kwako mama yangu.
Hivi wewe kwani umezaliwa ngapi?
Nimezaliwa peke yangu kwa baba.
Oh. Hivi ili shoka langu nikilitia hapa shingoni kwako, nikakata hii shingo yako, babako tabaki na nani?
Baba tabaki peke yake.
Tabaki peke yake. Sasa kwa nini unataka kunipatia madhambi nisiyoyahitaji mimi?
Lakini mama,
Nimekukatalia kuniita mama.
yeah! Ukuliwa moyo wangu tu mama, mimi niseme. Nusura nampenda kweli.
Tena hiyo kauli yako ndio inayonichefua. Hiyo kauli yako ndio itakao kufanya nafsi yako itoke. Wewe unamwambia unampenda nusu wa nani unampenda wewe? Nakwambiaje? Hapa katika kijiji sio wewe wala sio yule mjinga mwenzio Kilesa katika kijiji hiki anayeweza kumuoa mwanangu mimi.
Mimi mwanangu hawezi kuolewa na pumbavu pumbavu kama nyie. Sasa ninakwambia, iwe mwanzo na mwisho kumfuatilia mwanangu. Vinginevyo mtoto mimi ninakuua. Baba yako atakuzika siku si zako. Unanielewa? Sasa sio nifanyie ngwi ngwi ngwi. Babu wewe.
Shikamoo mama.
Hivi watoto mimi mnanitafuta nini hasa?
Tunakutafuta nini sisi? Mbona unakuwa hivyo mamangu?
Kwa nini mnapenda sana kumsumbua mwanangu?
Mama, mimi simsumbui Nusura, bali mimi nampenda Nusura, nampenda kabisa mamangu.
Koma, tena wewe ukome kuniita mimi mama. Hivi nikikukata hicho kichwa chako utanilaumu?
Hapana mama, na kwa nini unikate kichwa?
Hizo kauli zako za kuniambia unampenda mwanangu mimi zinanikera. Na sipendi nisikie uko unaniambia mimi kwamba unampenda mwanangu.
Lakini mama, hivi huoni kama unazinyanyasa nafsi zetu?
Koma kuniita mama. Kama inuka upesi. Inuka kabla hujanituma nifanye kitu kingine. Haya niambie, nafsi ya nani na nani mimi nainyanyasa?
Kiukweli kabisa unazinyanyasa nafsi ya kwangu mimi pamoja na Nusura. Sisi wenyewe tumependana mama yangu.
Wewe mtoto, wewe sitaki nisikie hizo kauli zako. Alafu unajua unanitafutia dhambi kwa Mungu. Unaelewa kama unanitafutia dhambi kwa Mungu? Sitaki kuniongezea dhambi kwa Mungu. Umenielewa? Alafu usinitafutie dhambi za makusudi. Najitahidi kupunguza dhambi zangu kwa Mungu wangu, wewe unanilazimisha niziongeze. Sasa nakwambiaje? Leo ni siku yako ya bahati. Tena iwe siku yako ya mwanzo na mwisho kumfuatilia mwanangu. Siku nikikuona nitavigawanya gawanya hivi viungo vyako na hii shingo yako hii. Alafu baba yako ataitafuta serikali iko wapi? Mbwa wewe. Sasa fanya ushenzi uone.